Maana sasa hivi mpira unatoka hapo unakwenda pale unakwenda pale, matokeo yake yanaonekana. Kwa hiyo nahisi kwamba mdogo mdogo hata nyinyi waandishi mnaopenda kutuponda mtatuelewa tu. Yeah.
Performance kwa ujumla kwenye timu, kwa sababu tumeona na rotation kubwa kweli kweli kwa mwalimu.
Performance imeanza kuwa nzuri, sema tu bado kipindi cha pili tunakuwa wavivu kidogo. Hicho kocha wa mazoezi akifanyie kazi, lakini kwenye mfumo naona Fadlu ameanza kufanikiwa sasa hivi. Yeah.
Simba ni ya kumweka Mohamed Hussein bench na wanacheza na wanapata ushindi wa magoli 4.
Wamesajiliwa wachezaji 30 wote kwa ajili ya kuichezea Simba. Kwa hiyo maamuzi ya kocha yanakuwa ni maamuzi ya mwisho kwamba leo acheze nani kutokana na uwezo anaouona, kesho acheze nani. Kwa hiyo kucheza kwa Ouma na kutokucheza kwa Mohamed Hussein ni sehemu ya ratiba ya kocha, ya kocha, sio tatizo.
Kwa hivyo akiwepo Mohamed Hussein au Nauma, unaona hamna wasiwasi kabisa.
Natumaini umeona leo amecheza beki ya kisasa, beki inapanda na kushuka bila kuwa na wasiwasi. Yeah.
Kiwango cha Ahoua unakizungumziaje? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ni kiungo ambaye ana magoli mengi pia na assist nyingi. Na tumeona leo amefunga magoli mawili.
Ahoua ni kiungo mzuri, ila bado ana tatizo la uvivu, hawezi kwenda na kasi. Kinachomtesa ni kasi. Akipata timu ambayo inakwenda kasi huwa lazima anahangaika. Kwa hiyo huwa anatakiwa aongeze kasi uwanjani ili aweze kupata mafanikio zaidi.
Sawa, mzee, kama kuna hili Yanga amerudisha alama tatu mbele ya Azam. Tofauti yenu nyinyi na wao sasa ni alama mbili. Leo mmeshinda, kesho wana mchezo, na kama kesho wakasare mnakuwa mnalingana, wakifungwa mnawapita alama moja. Tuanzie hapa kwanza, ulichukuliaje kupoteza kwa Yanga chini ya mwanao Ally Kamwe, na unawaambia nini kesho mchezo dhidi ya Kagera? Kwa nini mkapiga goli tatu, goli nne?
Kwanza kabisa siku ambayo alikuwa Yanga anacheza ile mechi ni siku ilikuwa mwanangu wa tatu kutoka hali alikuwa naoa.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa kwenye sherehe.
Kwa kaka yake na Ally Kamwe ameoa.
Mdogo wake.
Mdogo wake na Ally Kamwe ameoa. Nilikuwa kwenye sherehe. Wakati najiandaa kutoa nasaha, nikasema ni siku ambayo nina raha sana. Nina raha tatu. Na raha ya kwanza mwanangu kuoa, raha ya pili mke wake kukubali familia yangu, na raha ya tatu tunaongea lugha moja. Na sitegemei kama yule msemaji atafika kwenye shughuli leo. Ile namalizia kauli, yule bwana anaingia kwenye shughuli, Ally Kamwe anaingia kwenye shughuli.
Ally Kamwe huyo. Ah.
Kwa kweli nilimpa pole na shughuli ile kwake ilikuwa ni nzito.
Ilikuwa nzito.
Lakini ilibidi awepo sababu tayari ni shughuli ya mdogo wake. Yeah.
Yeye ulikuwa ukimwangalia usoni kwake, taswira uso wake inasema.
Alishindwa hata kutoa nasaha. Sababu alivyolazimishwa kutoa nasaha aliongea maneno mawili tu, akauliza mmekula? Ndio. Basi maongezi leo nani nasaha alizotoa mama, mimi naziunga mkono, akaishia hapo hapo. Basi.
Okay.
Hakuwa na la nyongeza kabisa.
Hakuwa na raha.
Mm.
Hakuwa na raha kwa sababu.
Na akiwa hana furaha mara nyingi huwa ana maneno mengi, hana kabisa maneno mengi.
Kwanza juzi kwenye ile shughuli alivyokuja hakusubutu kuongelea kuhusu mambo ya mpira, sababu ilikuwa sio siku nzuri kwake.
Lakini wewe ulifurahi kwa na mwanao kuchapwa.
Ndicho kitu tunachokiomba.
Ala.
Kwani mimi ni rafiki yangu?
Mm.
Yule ni mwanangu na ni rafiki yangu tukiwa nyumbani. Lakini tukiwa kwenye michezo, mimi yule ni adui yangu namba moja.
Ila uwanjani mwanao Ally Kamwe.
Kwenye mpira yule ni adui yangu namba moja.
Mm.
Sasa anasema nyinyi mmeungana na Azam kuwashambulia, lakini yeye ndio mamlaka ya masimango kwenye hii dunia.
Ni lazima tupambane.
Bado hajamfikia.
Siku zote mwenye kusimanga kuna siku atasimangwa. Sababu muoshaji lazima ataoshwa. Kwa hiyo siku yake ikifika naye masimango ataisha. Kwa hiyo haisumbui sana. Yeah.
Maua mengi tutoke huko turudi kwenye dakika 90. Maua mengi yanapelekwa sana kwa Fadlu Davids kwa namna